Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka,
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Mtazamaji hujambo, leo ikiwa ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanakuja kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Basi ni muda mwafaka kabisa wa wewe sasa hivi kukaa karibu na runinga yako ili tuweze kufahamu nini ambacho mwinjilisti Chikwanda anakwenda kutuletea kwa siku ya leo, na ni wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kujifunza neno la Mungu. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Tresifora Ngandi. Tafadhali karibu tuweze kuwa pamoja kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya kipindi. Utaratibu leo Makrina utakuwaje?
Utaratibu wa leo tunapata wimbo kutoka kwaya ya Nyakato mkoani Mwanza. Baada ya wimbo tutapata ombi kutoka kwa Mama Lucy Chikwanda.
Naam. Okay.
Mara tu baada ya ombi, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itasimama kwa ajili ya wimbo wa mkutano.
Haya, Nyakato SDA kutoka kule mkoani Mwanza watatuletea wimbo ambao unaitwa Najua Aliponitoa. Huo ndio wimbo ambao watatuhudumia kwa siku ya leo. Ni wakati mzuri kabisa wewe kuungana na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati. Mtazamaji, karibu sana, lakini pia utapata nafasi ya kuendelea kupata huduma ya nyimbo kutoka kwaya mbalimbali kutoka katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo kule mkoani Rukwa, Mbeya, Iringa, Dodoma na mikoa mingine mbalimbali zitapata nafasi ya kuendelea kutoa huduma ya nyimbo hapa. Mimi naitwa Dickson.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi mtazamaji, karibu, na naomba nimuinue mama yetu Lucy Chikwanda kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Baada ya hapo kwaya ya Nyakato SDA kutoka kule mkoani Mwanza itakuja hapa kwa ajili ya kuhudumu. Karibu.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, ketie mahali patakatifu, mahali pa juu mbinguni. Tazama wana na binti zako tunakuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tunayaweka maisha yetu mikononi mwako, Mfalme wa amani. Mfalme wa amani, unakuja kutuchukua sisi kama binadamu tuliojiandaa kwa ajili ya kukupokea Kristo. Tazama nchi yetu ya Tanzania tunaikabidhi mikononi mwako, Mfalme wa amani. Tunaomba Bwana ukawanyoshee mkono wako wa kuume wote wanaosikiliza vipindi hivi waweze kuokolewa. Asiweze kupotea hata mmoja, bali wote wakaweze kukuona wewe Kristo utakapokuja mara ya pili. Angalia familia ile, angalia kikundi kile, angalia baba yule, angalia mama yule anapokaa katika runinga yake akisikiliza. Mfalme wa amani, kaguse moyo wake, ili Yesu utakapokuja Baba, watu wengi wakaweze kuingia katika ufalme wako. Mikutano hii imekuwa na mfululizo imekuwa na mfululizo wa miaka 4. Baba wa mbinguni, ukazidi kubariki watu wakazidi kukuona wewe. Mbariki mtumishi wako Andrew Chikwanda anapoendelea kusimama na kutufunulia maandiko yako matakatifu kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Baba, ukambariki, ukamtie nguvu, ukampatie nguvu ya Roho Mtakatifu, ili yote ambayo Yesu umekusudia ulimwengu uweze kuyapata wakaweze kuyapokea sawasawa na mapenzi yako. Tunayaweka yote mikononi mwako. Tunaomba ukazidi kubariki vipindi hivi vikazidi kuenda sawasawa na njia zako. Nasi tunajiweka miguuni pako, tunaamini utakuwa pamoja nasi. Mkemea adui anayeleta roho ngumu watu wasiweze kuamini neno lako, ukamkomeshe akashindwe kwa damu ya Yesu. Tubariki sasa na kututia nguvu, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Nawaletea habari za Yesu, rafiki mwema na mtetezi wangu, aliyeyainua maisha yangu, hata nami nikajulikana. Alivyonifia msalabani, ho, hata iweje mimi sitamwacha.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Je, umechukua muda wako gani kuambia watu habari zake, jinsi alivyo msaada wa karibu, ili kwao na ajulikane? Namtangaza yeye wakati wote, kuambia sitanyamaza.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko.
Bembeleza turudi nyumbani, upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba mketi, mbarikiwe na Bwana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni tena tena kila mahala na kila sehemu. Mbarikiwe kwaya, mbarikiwe sana. Mnampa Mungu tukufu na heshima kwa ajili ya kumwimbia yeye. Na kupitia kwaya hizo tunapata ujumbe thabiti ndani ya mioyo yetu. Mbarikiwe sana. Na siku ya leo ni siku ya pekee sana. Tulikuwa na somo ambalo limepita likielezea habari njema kwa ajili ya uumbaji, jinsi Mungu alivyoumba dunia hii. Na tukaona jinsi gani Mungu huyu aliyeumba vitu vyote anataka tumfanyie ibada, yaani ya kutambua kwamba yeye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tunapofanya ibada, na ibada hiyo ambayo Mungu ameichagua ni siku ya 7 ya juma ambayo ni Jumamosi. Hapo ndipo Mungu amechagua, na ndiyo maana nasema hiyo ni siku yangu, siku takatifu, siku ya utakatifu wangu. Anaizungumuza hivyo na anasema kwamba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kumbe ni ya Mungu mwenyewe, ameichagua ili viumbe vyote katika sayari zote, katika malimwengu yote, basi siku hiyo watu waweze kumwabudu Mungu na kumheshimu, kwa sababu yeye ndiye muumba wa vitu vyote. Tunapaswa kwa kweli kumheshimu Mungu wetu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, na ndio maana tunafanya ibada. Na ibada ni mahala ambapo tunakusanyika wote kwa unyenyekevu, tunakusanyika kumwabudu, kumwimbia, kumtukuza, na tunapeleka sadaka zetu, tunapeleka zaka zetu kuonyesha upendo wetu kwa Mungu na kukubali kwamba yeye ndiye muumbaji wetu.
Na kwa namna hiyo tunatambua kwamba tunapopeleka matoleo yetu, zaka zetu, tunatambua kwamba mmiliki wa mambo yote ni yeye muumbaji wetu. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, ibada hii ambayo Mungu ameichagua tuifuate kwa sababu ni agizo lake na anataka yeye kuabudiwa na kuheshimiwa. Haleluya! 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 Basi leo tuna somo lingine linahusu mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa ambaye ni Adam. Wapendwa, ni somo la pekee tunatakiwa tulielewe. Asili yetu sisi kama wanadamu tuweze kuelewa. Na kwa namna hiyo tutaweza kufahamu jinsi gani Mungu anavyomthamini mtu. Anavyomthamini mtu. Mungu alimuumba Adam. Mungu alimuumba Adam kwa namna ya pekee sana. Kwa namna ya pekee sana, isivyo kawaida. Wala usije ukafikiri kwamba wewe unavyojiona wewe jinsi ulivyo. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, Mungu amemuumba Adam kwa namna ya pekee sana. Mwanadamu ameumbwa kwa namna ya pekee sana. Viumbe vingine Mungu kweli aliumba, aliumba, aliumba. Lakini alipokuja kwa mtu, kwa sababu viumbe vingine Mungu alikuwa akisema vinatokea, anasema kwa neno lake vinatokea, lakini alipokuja kwa mwanadamu, Mungu alishuka chini ili kumtengeneza mwanadamu katika sura yake, katika mfano wake, kwa namna ya pekee sana. Kwa namna ya pekee sana. Haleluya! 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 Mungu alimuumba Adam katika kitabu cha Mwanzo 1, katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi 28 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Sawa, 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Na katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, wa 8 na wa 18 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Mstari wa 8 anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu alimuumba mtu. Mungu alimuumba mtu kwa namna pekee sana. Yeye alichukua udongo akautengeneza. Unajua, nataka kupata picha jinsi gani Mungu alivyoshuka chini, alafu alivyokuwa akichukua udongo na kuufinyanga. Unajua, mwili wote wa binadamu ni udongo. Kuanzia mifupa, wanasayansi wote mnaweza kubaliana ni chokaa ambayo unaipata katika ardhi, calcium ni madini hayo. Alafu vitu vingine vyote unavyoviona, kila kitu kilichoko humu kimejazwa na madini ya kila aina. Kama ni nyama, kuna madini ya aina fulani. Ndio maana wataalamu wanasema ili kujenga mwili wako ule utumie vitamini, utumie protini, na vitu vyote hivyo vinaingia ndani ya mwili wako. Sasa naangalia picha ambayo Mungu alivyomuumba mwanadamu. Kwa vyovyote vile, ukisoma katika hata kitabu cha Ezekieli 37, anazungumza jinsi Mungu anavyoweza kumweka mtu, anaanza na nini. Unajua, napata picha hii kwamba Mungu alianza kutengeneza skeleton, Yaani kutengeneza mifupa. Alianza kutengeneza mifupa. Unajua hata wale wahandisi au watu ambao ni watu maalum katika shughuli za usanifu, wanaanza kutengeneza kitu ambacho kitakaweza kusimamisha na kuwa imara kitu kingine. Kumbe Mungu alianza mifupa. Uangalie, nataka nikurejeshe sasa katika mifano yangu hii utakayoiona hapa. Hii hapa ni mfano. Naomba tuangalie kwa namna ya pekee sana jinsi Mungu alivyoumba. Angalia, alianza kichwa, alafu mifupa ya shingo, alafu unaangalia mbavu, unaangalia mikono, unaangalia sehemu zote hizi, miguu mpaka chini hapa, miguu yake, nyayo zake. Sasa hiki kitu ukiangalia jinsi kilivyo, Mungu akasema niweke nyama, niweke mishipa. Ndio maana picha hii hapa unayoiona, Mungu akaongezea nyama, akaongezea mishipa, kila kitu akakitengeneza kwa ustadi wa ajabu sana. Na akajaza vitu ndani ya mwili wa mwanadamu huo, akaweka jicho, akaweka na jicho lina ufundi wake wa ajabu sana. Alafu ukiangalia pia sikio na lenyewe limetengenezwa kwa ustadi wa ajabu sana sikio. Alafu tena ukiangalia sasa moyo, ukiangalia ngozi, ukiangalia vitu vyote, mfumo wa chakula jinsi Mungu alivyouweka. Alafu kitu kingine ambao ni kitu cha muhimu sana kinachosimamia viungo vyote vya mwanadamu ni ubongo. Ubongo huu ndiyo mahala ambapo Mungu alipaangalia sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa ustadi na kwa uzuri na kwa uaminifu wa aina yote. Kila kiungo kimeungamanishwa na ubongo. Kila kiungo kimeungamanishwa na ubongo. Mpendwa mtazamaji wangu, haya ni maajabu ya Mungu. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba mwanadamu ameumbwa kwa ajali ajali tu, ametokea tokea. Wengine wanasema ametokea kama mjusi. Huu ni uongo mkubwa wa shetani kudhalilisha kazi ya Mungu. Kudhalilisha kazi ya Mungu. Haiwezekani ukasema vitu hivi vimetokea kwa ajali ajali. Moyo unapofanya kazi, sikio linapofanya kazi, meno, angalia macho yanapofanya kazi, kila kitu, mfumo wa chakula ulivyo. Mambo ya ajabu sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunapoyaona haya jinsi gani Mungu alivyomuumba mwanadamu, ubongo ni kitu cha pekee sana ambacho Mungu amekiweka kwa namna ya pekee, kwa namna ya usanifu wa hali ya juu sana, kwa sababu huu ubongo ndio unaoongoza kila kitu katika mwili wa mtu. Katika mwili wa mtu, ubongo. Ubongo kitu cha ajabu sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, unapoyaangalia haya yote ndipo unapotambua kwamba Mungu kweli anastahili heshima ya hali ya juu sana. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu akaweka ubongo mahali pake. Ubongo huo ambao unaweza kufanya kila kitu, kuongoza kila kitu katika mwili. Hapo ndipo tunapata Mungu kuweka mwanadamu awe sura ya Mungu. Kwa nini? Kwa nini awe sura ya Mungu mwanadamu? Kwa nini awe mfano wa Mungu? Kwa sababu kupitia ubongo, hapo ndipo tabia ya mtu, maisha ya mtu yote, kwa sababu tabia ya Mungu ni upendo, huruma, wema, furaha, yale mambo yote mazuri ndiyo tabia yake. Na ndiyo Mungu aliwekeza mwanadamu katika ubongo kwamba mwanadamu awe mtu mwenye tabia njema, mwanadamu awe mtu mzuri, awe mwanadamu awe ni mtu mwenye huruma kwa viumbe, awe na viumbe vinavyomzunguka. Na ndio maana kuwa mtawala lazima uwe mtu ambaye ni tofauti na mtu mwingine na viumbe vingine. Na ndio maana Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu atakayetawala vitu vyote, vitu vyote. Kwa asilia Mungu alimuumba mwanadamu kwa uzuri wa ajabu sana. Kwa asilia nataka niwaambie, Mungu alimuumba mwanadamu kwa uzuri sana. Na ndiyo maana mpendwa mtazamaji wangu, mwanadamu jinsi Mungu alivyomuumba, viumbe vingine vyote vinavyomzunguka vinamheshimu na vinampenda na vinamuona ni wa pekee. Na vinamuona wa pekee sana. Wewe fikiria mpaka leo, japokuwa tumeanguka katika dhambi, ni kiumbe gani kinafuga viumbe vingine? Kwa mfano, mwanadamu anafuga kuku. Kuku adui yake mkubwa ni mwewe. Adui yake mkubwa ni mwewe. Na kuku akiona kwamba mwewe anakuja atapiga kelele kwa sababu ni adui yake, anajua ni muuaji mkubwa. Lakini bado ukiangalia kuku na binadamu, nani muuaji mkubwa? Utagundua mwanadamu ni muuaji mkubwa, kwa sababu kila itwapo leo anakula kuku. Lakini kuku hao bado wanaamini kabisa mwanadamu ni mtu mzuri, na ndio maana wanaendelea kuishi pamoja na mwanadamu. Wanaendelea kuishi na mwanadamu. Ni kwa sababu kwa asilia mwanadamu alivyoumbwa ni ana mvuto wa pekee kwa viumbe, na viumbe vinamthamini na vinamwamini na vinamheshimu, kwa sababu vinajua huyu ndio mtawala. Huyu ndio mtawala. Sasa mpendwa, haya yote haya kuchinja chinja kuku ni matokeo ya dhambi ambayo yamekuja baada ya uasi wa mwanadamu. Lakini sasa hebu angalia sasa kitu kingine ambacho nataka nikuambie kwamba mwanadamu hapo mwanzo alikuwaje? Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwaje? Sikiliza, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu alipomuumba mtu, kila kitu kilionekana chema na mwanadamu alikuwa katika hali ya uzuri wake. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, kwa mwanadamu Mungu amewekeza sana. Amewekeza sana. Ndani ya ubongo wa mwanadamu Mungu ameweka vitu vikubwa vikubwa. Tutakufa hatutaweza kuvifikia hivyo vitu alivyoviweka ndani ya mwanadamu. Sasa huyu mtu Mungu alivyomuumba na kumweka awe mtawala, aliwekeza vitu vingi ndani yake ili aweze kufanya kazi kuendeleza dunia hii, kuendeleza dunia hii kwa utukufu wake. Badala ya Mungu kuumba, kuendelea kufanya kazi, mwanadamu anasimama badala ya Mungu. Ndio maana kwa saizi tunakuwa na sayansi, tunakuwa na utaalamu wa kila aina, watu wanagundua vitu vingi sana. Yote hii ni kwa sababu Mungu amewekeza ndani ya akili yao. Yote hii ni kwa sababu Mungu amewekeza ndani ya akili yao. Sasa kwa sababu hiyo, kabla ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, Mungu alimzungushia utukufu wa hali ya juu sana. Mungu alimzungushia utukufu wa hali ya juu sana. Na wanasema ukisoma katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 28, nataka upate picha ya sifa ya mwanadamu alivyokuwa. Upate picha ya mwanadamu jinsi alivyokuwa kabla ya dhambi. Na hiyo ndio shepu, ndio sura yake alivyokuwa mwanadamu. Katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 28 hadi 32 anasema hivi: baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro, yani Yesu aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka. Yani Yesu sura yake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Musa na Eliya walikuwa ni wanadamu waliokuwepo katika dunia hii. Walikuwa ni wanadamu kabisa, maana yake Musa alizaliwa, baba yake na wazazi wake wanaeleweka, na Eliya vivyo hivyo, walikuwa ni wanadamu. Anasema walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakaotimiza Yerusalemu. Kwa nini hapa anasema Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Sasa inakupa picha ya namna gani hapa? Inakupa picha kwamba Eliya na Musa walipokuwa kule mbinguni walirejeshewa ile sifa na sura na uzuri ambao mwanadamu anapaswa kuwa nao. Wanapaswa kuwa nao. Na ndio maana walipokuwepo kule, kwa sababu tayari wamechukuliwa kama watakatifu, sasa wamevishwa utukufu. Na siku ile Yesu anamchukua Petro na wenzake kwenda mlimani, sura ya mwanadamu kupitia Eliya na Musa ilionekana jinsi alivyokuwa. Wapendwa watazamaji wangu, hiyo ndiyo sifa moja, hiyo ndiyo heshima ambayo Mungu amemtukuza mwanadamu. Huu mwili tulionao ni mwili wa dhambi, na ndio maana tunavaa suti, tunavaa makoti kuficha kabisa mwili wetu. Lakini kwa asilia Mungu amemzungushia mwanadamu utukufu wa hali ya juu, kama vile unavyoona Musa na Eliya walivyoonekana waliposhuka toka mbinguni na wakaonekana kwa wale mitume. Na ndivyo Adam na Eva, Mungu aliwazungushia utukufu wa hali ya juu sana. Uwezo wao wa akili ulikuwa wa aina yake, kwa sababu Mungu aliweka mambo mengi ndani yake. Yaani tulikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu uso kwa uso, uso kwa uso. Si kama saa hizi sisi wanadamu hatuwezi kuongea na Mungu uso kwa uso, kwa sababu tumeathirika na maovu na dhambi na mabaya na machukizo yote yako ndani yetu. Ndio maana hatuwezi kumwona Mungu uso kwa uso. Lakini kipindi kile Adamu alikuwa na uwezo wa kumwona Mungu uso kwa uso, na anaweza kuwasiliana naye na kuuliza maswali ya aina yoyote yale ili aweze kufanya kazi. Maana yake ni kwamba mwanadamu mshauri wake mkubwa angelikuwa ni Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Na pia kwa sababu jinsi Mungu alivyomuumba katika maandiko Biblia, utaweza kuisoma katika kitabu cha ukisoma labda uangalie katika kitabu cha Ezekieli 31 mstari wa 3 hadi wa 9 pale anazungumza. Nataka nikupe picha tu kwamba hata urefu wa Adam, Biblia haiwezi kukueleza moja kwa moja, lakini pia inaweza kukudokeza, kukuonyesha kwamba Adamu alikuwa na urefu wa namna gani. Alikuwa na urefu wa namna gani? Kwanza, uwezo wake wa akili, ubongo wake ulikuwa ni wa hali ya juu sana, wa hali ya juu sana. Lakini pia urefu wake, ili aweze kumudu kazi na mishikeshike yote ya utendaji, ili kuifanya dunia hii iwe na maendeleo makubwa, hata urefu wake ulikuwa ni wa aina yake, ulikuwa ni wa aina yake. Na ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 31 mstari wa 9 na wa 9, hebu soma Ezekieli hiyo 31 utapata picha. Biblia inaeleza mielezi ambayo ilipandwa katika bustani ya Mungu. Mielezi katika Biblia maana yake ni watu. Ukisoma pale, mielezi ni watu, lakini mielezi ni miti mirefu ambayo kwa takriban unaweza kupata urefu wake si chini ya futi 18. Futi 18. Sasa picha hiyo ikuonyeshe kwamba jinsi gani Adamu aliyepandwa katika bustani alikuwa na urefu zaidi ya futi 18 kwenda juu. Maanake futi 18 ni zaidi ya kama nguzo ya simu hapo au nguzo ya umeme.
Maana yake ni kwamba alikuwa ni mrefu ambaye alitengenezwa na Mungu kwa uzuri wa ajabu. Kila sehemu ya mwili ilikuwa katika ulinganifu wa hali ya juu. Maana yake mabega, kichwa, mabega vyote vinakwenda pamoja. Lakini saa hizi, wapendwa watazamaji wangu, nataka kuambia kwa sababu ya dhambi imeharibu dunia hii sana. Ndio maana hata wanadamu huwezi kuona tofauti kati ya mgongo na kiuno na kifua. Unakuta mtu ana mwili wa aina yake. Ni kwa sababu ya dhambi kuchafuliwa katika ulimwengu huu. Na pia hata urefu umepungua kwa hali ya kasi sana, ni kwa sababu ya dhambi inayotawala katika dunia hii. Sasa lakini awali Mungu anavyosema mwanadamu alimuumba kwa uzuri na akaona kwamba hiki ni kitu chema. Alimjaza hekima, alimjaza maarifa, alimjaza uwezo, alimpa akili ya hali ya juu kiasi ambacho viumbe vyote vilikuwa vikimzunguka na kumshangaa kwa uzuri aliyokuwa nao Adam, utukufu ambao Mungu aliweka ndani yake. Maana yake ni kwamba Mungu alimzungushia heshima ya utukufu vazi maalum la mbinguni. Vazi maalum la mbinguni. Hilo vazi ambalo Mungu alimvisha Adam ndio lile ambalo tumeliona Elia, Musa na Yesu walikuwa nayo. Kwa sababu Yesu alipowachukua wale mitume na kuwapeleka mlimani, aligeuka akarudishiwa heshima yake, utukufu. Musa na Elia akarudishiwa heshima yake ambayo mwanadamu alikuwa naye. Maana yake Mungu anamvisha utukufu wake kama vazi maalum. Ndilo alilokuwa nalo Adam. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa ona Mungu anavyompenda mwanadamu, kumpa uwezo, kumpa akili, umbo lake, kwa sababu Mungu anatengeneza vitu vilivyo vizuri sana. Vizuri sana. Mungu anatengeneza vitu vizuri vizuri sana. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, Mungu atusaidie sana tunapoyaona haya. Mungu akamwagiza Adam. Akamwagiza Adam. Unajua Mungu wetu kabla ya mambo yote, Mungu anapenda viumbe vyake vimtumikie kwa hiari. Viumbe vyake vimtumikie kwa hiari, tena kwa upendo, si kwa kulazimisha kwa mabavu. Hiyo sio kanuni ya Mungu. Mungu anaviachia uhuru. Na ndiyo maana katika kitabu hiki ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 9, 15 hadi 17, Mungu anampa maagizo Adamu ili aweze Adamu kama kufuata au kutokufuata. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Wapendwa watazamaji wangu, angalia Mungu wetu anatoa uhuru kwa Adamu. Anatoa uhuru kwa Adamu. Anamweka katika bustani ambayo imepandwa matunda ya kila aina. Anamweka katika bustani ambayo Mungu ameirutubisha vizuri sana yenye kupendeza. Anamwambia matunda yote katika bustani waweza kula, lakini matunda yaliyo katikati ya bustani usile, kwa sababu siku utakayokula hakika utakufa. Tena anamwambia mti huo ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Unajua kwa nini Mungu aliweka agizo hili? Yaani ni kwamba Mungu alimtaka Adam kwamba fanya mambo yote, Endeleza dunia hii, endeleza kila kitu na masayari mengine yote, fanya unavyotaka, lakini unapofika mahali hapa utambue kwamba mimi ndiye Mungu wako niliyekuagiza, niliyekuumba. Usije ukajisahau, usije ukajisahau kwamba umejiumba, kwa sababu nikikuacha hivi hivi itaonekana kwamba mimi Bwana nimejiumba, wala hakuna Mungu. Lakini Mungu alimtaka kwamba Adamu arejee, anafanya mambo yake yote, shughuli zake zote, anaendeleza dunia hii na masayansi yote, lakini anapofika mahali anasema hapa Mungu aliniagiza nisile tunda hili, kwamba kumbe Mungu ndiye aliyeniumba mimi na kuniweka katika dunia hii. Kumbe maagizo yale ni kupima uaminifu wa Mungu, uaminifu wa Adam kwa Mungu. Unajua wapendwa watazamaji wangu, lazima pia hata ukitaka kujua tabia ya mtu unaweza kumpima kwa vitu vidogo vidogo. Tunda lile lilikuwa katika tunda la halisi kabisa. Sio watu wengine wanasema kwamba yalikuwa ni wengine wanasema kwamba Mungu hakuruhusu zinaa, hakuruhusu Adam na Eva kufanya tendo la ndoa. Hiyo kwa sababu Mungu anasema zaeni mkaongezeke. Haleluya. Zaeni mkaongezeke. Kuzaa na kuongezeka kunapatikana katika uhusiano wa mume na mke. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu alipima katika uhalisia kabisa, tunda halisi, sio kwamba kilikuwa kitu kingine, kwa sababu Mungu anatafuta uaminifu. Anatumia vitu vya kawaida sana. Na hata leo mpendwa mtazamaji wangu, Mungu anakuambia siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, usifanye kazi siku hiyo, kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Kumbe ukiangalia siku ni kitu kidogo sana, siku tu, na mara nyingi haitofautiani. Jumamosi haitofautiani na Ijumaa kwa sura na kwa rangi, haitofautiani. Lakini imewekwa pale kama alama, siku tu. Ndivyo Mungu alivyomwambia Adamu, akasema kula matunda yote katika bustani, lakini tunda lililo katikati ya bustani usile, kwa sababu siku utakayokula hakika utakufa. Kumbe Mungu alikuwa akitafuta uaminifu wa Adamu. Unajua Adamu kwa asilia alikuwa akimpenda Mungu wake sana. Kwa asilia Adamu alimpenda Mungu wake sana. Na hapa maneno ya Mungu yanavyosema uasi wa Adamu ni kudanganywa. Ilikuwa ni kudanganywa kwa hila na kwa ujanja wa hali ya juu wa shetani. Lakini kwa asili Adamu alimpenda Mungu, na ndio maana Mungu alitambua kwamba Adamu amedanganywa kwa hila kubwa za shetani. Na kwa sababu hiyo Mungu akatuonea huruma kutokana na udanganyifu huu. Na ndio maana Mungu sasa ameweka mpango wa kumwokoa mwanadamu tena. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa, uasi wa Adam ni Mwanzo katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi wa 18. Anasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Wapendwa watazamaji wangu, ndipo uharibifu mkubwa kwa mwanadamu. Ile sura nzuri, lile vazi zuri ambalo Mungu alimpatia Adam likatoweka, likatoweka, halikuonekana tena. Na kutokana na dhambi hata maisha ya mwanadamu yameendelea kupungua.
Mtu wa kwanza aliishi, mtu wa kwanza ambaye anaitwa Methusela, aliishi miaka 963. Lakini Adam aliishi miaka 930, kitu cha namna hiyo. Unaona hao kwa sababu wenyewe walionja neema ile jinsi Mungu alivyowaumba. Lakini jinsi maisha yalivyokuwa yakienda yamepungua. Na kipindi cha Nuhu Mungu anasema nitapunguza maisha ya mwanadamu. Unajua Mungu akaruhusu hata wanadamu wale nyama sasa. Wale nyama. Na ile nyama ikawa ni asili ya kupunguza maisha ya mwanadamu kwa kasi kubwa sana. Kasi kubwa sana. Kwa sababu aliona kwamba mwanadamu akiishi miaka 900 ataishi katika tabu na shida na matatizo na uchungu mkubwa sana. Mungu akapunguza maisha ya mwanadamu ili asiendelee kuona uovu unaotendeka katika ulimwengu huu. Akapunguza maisha ya mtu yakawa angalau akawa anaishi watu miaka 120. Leo hii mwanadamu anaishi miaka 60, miaka 70 amekufa kwa sababu ya dhambi. Ndugu zangu wapendwa, dhambi ni mbaya kiasi kikubwa sana na Mungu hapendezwi nayo kabisa. Ndio maana ametupatia Mwokozi Yesu Kristo ili kwake tukimbilie. Tukimbilie kwa sababu kupitia Yesu Kristo angalau tunapata matumaini. Tunapata matumaini na maisha ambayo yana uhakika tena. Yana uhakika tena. Sasa wapendwa watazamaji, ona jinsi ilivyo. Tunaweza kujifunza mambo kadhaa juu ya sheria za Mungu. Mungu ni Mungu, ndugu zangu wapendwa. Mungu ni Mungu. Sisi ni viumbe wake, wanadamu tulioumbwa. Na tunaweza kumsikiliza Mungu wetu kupitia neno lake Biblia, maandiko yake matakatifu. Kwa sababu kitabu hiki Biblia, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu amempatia mwanadamu kama barua yake, kama maelekezo yake, kama mausia yake. Kumbe tunahitajika sisi kama wanadamu kurejea katika Biblia kusema Mungu amesema nini, Mungu amesema nini. Na ujue tapeli mkubwa ambaye ni shetani anatafuta kila njia, kila njia ya kukufanya wewe uwe mbali na Biblia, uwe mbali na maagizo ya Mungu, uwe mbali na mausia ya Mungu. Hiyo ndio anachokifanya sasa. Na tutapotea kwa sababu ya kudharau baadhi ya maneno yaliyomo katika Biblia. Unajua shetani anaweza kukupaka rangi ukaonekana wewe ni Mkristo safi kabisa, lakini amepandikiza uovu ndani yako. Unakataa sehemu za Biblia, unakataa baadhi ya maagizo ya Mungu. Sasa hii ni hatari, na kwa sababu Mungu ametupa tumaini la kuishi tena, lakini kuishi tena huko lazima tupitie tena mchakato wa kufuata maagizo na mausia ya Mungu ili tuweze kuokolewa. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, Mungu awabariki sana. Awabariki sana. Na kwa sababu ya somo hili tutakuwa na sehemu ya pili ambayo itupeleke kutokana na Adamu na Eva walioishi na kupoteza ule utukufu wa Mungu aliowavisha. Sasa sisi katika kizazi chetu hiki, sisi katika kipindi chetu cha kanisa la mwisho leo hii tunajifunza nini? Kwa sababu tunapaswa kuelewa yale makosa ambayo mwenzetu aliyafanya, tusiyarudie tena. Tusiyarudie tena. Kumbe natoa wito katika sehemu ya pili, nitawaalika ili tuangalie tunajifunza nini kutokana na kile mwenzetu alichokosea. Leo hii Biblia inatuonya nini? Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ninawaalika wote. Wangapi wanasema Yesu nisaidie niweze kuyatii mapenzi yako? Haleluya! Haleluya! Basi naomba tusimame, tusimame, tusimame. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, utukuzwe Baba, mfalme wa falme. Tumeona jinsi gani Adamu Bwana ulivyomuumba awali, mtu ambaye Baba ulimtengeneza kwa namna ya pekee sana. Baba, jina lako litukuzwe sana.
Lakini kwa sababu ya uasi tumeanguka, tunakufa. Ushukuriwe Baba kwa sababu kupitia Yesu Kristo umetupa tumaini tena la kuishi. Lakini Bwana, tupatie akili ya kutambua maagizo yako na mausia yako ili tuweze kuyafuata na kuyatii na kuyatenda sawasawa na mapenzi yako. Asante Yesu, tubariki wote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Haleluya, haleluya.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, Mfalme wa Amani anakuja. Mfalme wa Amani anakuja. Naam.
Basi namna hiyo tunakwenda kuhitimisha matangazo. Aliyetoka hivi punde ni mwinjilisti Andrew Chikwanda ambaye amekuletea somo zuri kabisa, na kinachokwenda kufanyika sasa hivi basi tunafikia tamati ya matangazo. Asante kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo. Makrina, karibu sana.
Asante. Na kukumbusha mtazamaji kwamba unaweza kuendelea kushiriki na sisi kupitia ujumbe wako mfupi kwa namba 0628 55 50 97. Kwa namba hiyo pia unaweza kutupata kwa njia ya WhatsApp.
Naam, basi endelea kufuatilia huko kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, YouTube, lakini vile vile Twitter ya Star TV Tanzania. Unaweza ukaingia huko alafu ukaendelea kufuatilia matangazo haya. Basi asante kwa sababu umekuwa nasi tangu mwanzo. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Asante kwa lugha ya alama tunaye mwenzetu Tracy Fora Ngandi. Hatuna la ziada, asante na kwa heri hadi wakati mwingine.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.